Bwana apewe sifa. Tunazungumza kuhusu Zakaria 9 mstari wa 19. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi, siku za mfungo za mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7 na mwezi wa 10 zitakuwa nyakati za furaha na za shangwe, zitakuwa zikiwa za sherehe kwa watu wa Yuda. Basi teteni ukweli na amani. Bwana apewe sifa. Na ndiposa naambia watu wa Mungu, hakuna jambo zuri kama kuwa na wakati wa kuwa na nafasi ya kufunga. Tumesikia ni mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7 na mwezi wa 10. Hebu tuingie kwenye Biblia tujue huu mwezi wa 7 haswa tunastahili kufunga hata tarehe ipi? Bwana apewe sifa. Maana mwezi wa 7 tumeambiwa mpaka tarehe tunastahili kuwa na siku ya kufunga. Soma kwenye kitabu cha Walawi, Walawi 16 mstari wake wa 29 inasema hivi: hili ni sheria, hili ni sharti ambalo mnapopaswa kulifuata milele. Siku ya 10 ya mwezi wa 7, nyinyi wenyewe na hata wageni wanaoishi miongoni mwenu ni lazima mfunge siku hiyo na kuacha kufanya kazi. Haleluya. Mwezi wa 7 tumehimizwa, hata tumepewa makadeti. Mwezi wa 7 tarehe 10 ati ni siku ya Mungu ya kufunga, kula na kunywa kwa watu wa Mungu. Ina maana kwamba Mungu hahitaji siku nyingi, siku za kufunga kwa hii miezi, mwezi wa 4, mwezi wa 5 na mwezi wa 7 na mwezi wa 10. Kwa maana tumehimizwa ati mwezi wa 7 tarehe 10 kuwe na ni lazima na kufunga, kula na kunywa hiyo siku. Kwa nini tunahimizwa kufunga, kula na kunywa? Uzito wa kufunga na kunywa ni wa aina ipi? Bwana apewe sifa. Unajua kuna umuhimu wa kufunga na kula kunywa. Wakati mtu anapoona taabu sana, anaona taabu. Wakati mtu anapoangaziwa na maangamizi, anastahili kuwa na kufunga, kula na kunywa kwa muda wa siku 3. Maana tukisoma Biblia inasema kwamba mwanadamu mmoja akafunga kula na kunywa wakati Wayahudi walikuwa wametolewa barua ya kuangamizwa kwa siku 3, akafunga kula na kunywa kwa sababu ya maisha ya Wayahudi. Haleluya. Tukasikia watu wa Nineve waliponenewa na Yona ati Mungu anasema atawaangamiza, wakafunga kula na kunywa kwa muda wa siku ngapi? Nao muda wa siku 3 ulipoisha, kutoka hapo Mungu akaondoa ghadhabu yake. Lakini hii ya mwezi wa 4 na mwezi wa 7 na mwezi wa 5 na mwezi wa 10, hali ni kwamba ati tutapofunga zile kwa hiyo siku moja itatuletea furaha, itaweka furaha, itaweka raha katika nyumba zetu, katika mambo yetu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua uzito wa kufunga, kula na kunywa. Kwenye kitabu cha Marko, hebu sikia kitabu cha Marko, usikie vile maandiko yanakuambia ili uelewe uzito wa kufunga, kula na kunywa. Kwa maana kila jambo huwa na uzito wake. Bwana apewe sifa. Kwenye kitabu cha Marko 9 kuanzia pale sasa mstari wa 26. Marko gatiri nayo yarĩkia gũkaya na kũmũthiora mũno ĩkiuma, nake mwana agĩtuĩka ta mũndũ ũkuĩte. Andũ arĩa aingĩ magĩkiuga Nĩ mũkuũ. No Jesũ rĩ, akĩmũnyita guoko, akĩmũkĩria, nake akĩrũgama. Na kĩrĩa harĩ ũhoro rĩ, na arĩkia gũtonya mũciĩ, arutwo ake makĩmũũria ũhoro ũcio hatarĩ andũ angĩ, makiuga, ithuĩ tũtiraremirwo nĩ gũtũma yume? Nake akĩmera kĩrĩria atĩrĩ, mũthemba ũcio ndũngĩrutĩka na ũndũ ũngĩ tiga o kũhoya Ngai ona kwĩima irio. Bwana apewe sifa. Ina maana ya kwamba kuna mapepo mengine, upende usipende, hayatakuheshimu, hayatakutii. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hayatakuonyesha mgongo, ila uwe na nafasi ya kufunga, kula na kunywa. Tunasikia wakati huu mtoto alikuwa anakamatwa na ile pepo, ilikuwa inamkandamiza sana. Wakapelekewa wanafunzi, wakajaribu kuifukuza ile pepo, ikashindikana. Lakini wakamletea Yesu, na wakati Yesu alipoikemea ikamtii na ikaondoka. Nao wakiwa mahali pakando, wakiwa na Yesu, wakamuuliza Yesu, kwani kuna endagaji? Sisi tulijaribu kuikemea, tukajaribu kuongea, lakini haikututii. Yesu akawaambia, maufalme mengine, pepo zingine hawezi ukaifukuza, ila uwe una na kufunga, kula na kunywa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo leo ninakuandaa, kwa maana kuna maroho, lazima uwe mtu wa kufunga, kula na kunywa, ili mapepo mengine yakubali kukutii, yakubali kukuondokea, yakubali kuchukua virago na kuondoka. Haleluya. Na tumesikia kuna kufunga kwa kutoka 6 mpaka saa 1. Hiyo ni siku moja. Na tumehimizwa na Mungu tuwe na nafasi. Ndipo tumesikia mwezi wa 7 tarehe 10 ati kutoka 6 mpaka saa 1 mahali itakapofikia, kila mtu awe katika maombi bila kula, bila kunywa, kwa sababu ya Mungu. Na tutakapoyatimiza hayo mambo, tukahimizwa nini? Ati tutakuwa na furaha katika kazi zetu, kutakuwa na furaha katika nyumba zetu, kutakuwa katika maisha yetu, kutakuwa na furaha. Bwana apewe sifa. Na tukahimizwa ya kwamba hayo maneno lazima tuyatilie maanani. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine mtu wa Mungu ukiona ukipigana sana vita na haikuheshimu, haikukubali, haikutii, jiulize swali. Bwana apewe sifa. Amen. Kuna nafasi unachukua ya kufunga, kula na kunywa, unachukua kutoka 6 mpaka saa 1, unakaa kukesha kwa maombi ukililia Bwana. Bwana apewe sifa. Na tumehimizwa ati kwa mwaka ni mara ngapi? Kwa mwaka ni mara ngapi? Mwezi wa na mwezi mwingine na mwezi mwingine na mwingine. Bwana apewe sifa. Ati kwa mwaka ni mara ngapi kwa Mkristiano yoyote? Bwana ahimidiwe. Haleluya. Hebu mbarikiwe sana. Mungu wetu amuonekanie na zaidi yote amsidanie. Bwana apewe sifa. Amen.